This is KTN News.
Asante sana basi kwa wakati huu basi ningependa kuchukua fursa hii kutamatisha kipindi kwa kuwapa fursa wageni wangu studioni, ndugu Muhammad Abdalla ambaye ni mkurugenzi katika msikiti wa Jamia hapa Nairobi anayeshughulika na masuala ya dini, na vile vile Jonathan Wesaya mtafiti wa masuala ya elimu. Basi ningependa utuambie kwamba je, mada hii ambayo tumezungumza leo ungependa ichukulie kwa uzito upi katika swala zima la elimu hapa nchini Kenya?
Naam. Swala la elimu ni swala zito na swala nyeti, na inatakikana jamii zote lichukulie swala la elimu ya watoto kwa uzito ambao upo. Na kwa wenzangu wengine ambao wametupigia simu na wameweza kutofautisha kwamba huyu anasoma huku tu madrasa, hasomi huku, inatakikana tuangalie elimu kwa upana wake.
Ndio.
Mara nyingi tuna ile nadharia ya kwamba ili wewe uonekane ni msomi ni lazima uwe unajua Kiingereza.
Naam.
Na kuna mataifa mengi tukiangalia, kuna watu ambao ni maprofesa lakini hawajui Kiingereza, wanasoma kwa lugha zao.
Naam.
Kwa hivyo na huyu mtoto ambaye ameamua ya kwamba yeye anataka kuchukua line hii, manake line hii pia ambao wanasoma masomo ya dini peke yake, ndani kuna historia, ndani kuna hisabati, ndani kuna sayansi, na watu wanakwenda mpaka level ya kwamba wanakwenda kufanya degree ya udaktari, na wao hawakuingia katika hii shule ambao tunaona kwamba akiingia hii ndo atakuwa kila kitu. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tusiwe ni wenye kumlaumu mtu mwingine ambaye ameamua achukue mfumo wa elimu wake ni huu na asichukue ni huu, na tumpongeze yule ambaye ataweza kuchanganya. Na leo kuna mashule mengi ambazo zinaitwa integration, ambao anaweza kufundishwa dini na anaweza kufundishwa masomo mengine katika paa moja.
Aha.
Naam.
Asante sana. Ndugu Wesaya.
Nitaanzia alipoachia ya kwamba na nitazungumzia sababu mimi ni Mkristo, nitazungumzia juu ya Wakristo kutojitoa kuelewa Waislamu wanafanya nini. Ukielewa ni nini huwa kinaendelea kule kwenye madrasa, hautamkashifu mtoto ambaye ametoka shule ambayo inaendeshwa na Wizara ya Elimu kwenda madrasa anapomaliza vipindi vyake huko.
Ndio.
Kwa sababu kule anaenda kuendeleza yale ambayo wameanza huko. Na kule kwenye madrasa pia kuna vitengo ambavyo vinakwenda sambamba na vile vitengo ambavyo viko kwenye shule inayoendeshwa na Wizara ya Elimu. Jambo la pili ni kwamba dini imechangia katika kukua kwa elimu nchini Kenya, na yafaa tuendelee kuhimiza wasimamizi wa dini zetu waendelee na mchango wao, na hasa kwenye kutayarisha walimu ambao wanashughulikia watoto wetu. Isiwe tunachukua watu ambao wamekuwa hafifu, hawajimudu, tuwaache wao ndio wanachukua muda na watoto wetu kuwaelekeza, ili hali wao wenyewe hawana uwezo. Alivyosema, kuna watu wanaosoma dini ya Kiislamu wanakuwa maprofesa. Kuna wale watu ambao wanasoma dini ya Kikristo wanakuwa maprofesa. Mbona hatulalamiki wakati mtoto Mkristo anatoka anakwenda kwenye seminari anasoma Ukatoliki mpaka anaenda kuwa father?
Ndio.
Shida iko wapi? Wakatoliki huwa wanaamka saa 11 wa kwenda sala pia.
Hakuna shida.
Tukubaliane, tofauti isiwe ya kututenganisha bali iwe kutuleta kwa pamoja.
Asante sana, asante sana ndugu Jonathan Wesaya ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu. Vile vile ni mtu ambaye anafanya sana mambo mengi kuhusu elimu ya mtoto ambaye yuko katika mazingira ambayo hayajabahatika kupata zile rasilimali, kwa mfano maeneo ya kule kaskazini ya Kenya na kadhalika. Vile nimekuwa naye ndugu Abdallah Muhammad amezungumza kuhusu masuala mengi tu, na hivyo basi ningependa kuwashukuru kwa muda ambao mmechukua, kwamba mmekuja kuchangia vizuri katika kipindi cha Dau la Elimu kuhusu ni vipi dini inachangia katika kukuza elimu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo basi, mtazamaji, nimekuwa nao katika kipindi hiki hivi leo, basi Jumamosi hii ambapo tumekuwa tukishauriana hili na lile. Wewe uliyepiga simu, uliyetuma arafa, basi na kushukuru kwa muda huo basi, na vile vile Jumamosi ijayo pia ni siku. Jina langu